Fungamana na elimu kwa kwingineko katika kaunti ya Kilifi, wazazi kutoka eneo la Ganze kaunti ya Kilifi wameomba serikali na wahisani kusaidia kufadhili masomo ya watoto wao huku wakilazimika kuuza mahindi kulipa watoto ama kulipia watoto wao karo ya shule. Wakiongozwa na Karisa Ngoa kutoka kijiji cha Ndigiria, wazazi hao walifichua kwamba wamepoteza matumaini ya watoto wao kupata elimu kwani wameuza mahindi yao yote, lakini pesa walizopata hazijatosha kulipa karo na tayari watoto wengi wamesharudishwa nyumbani. Ganze ni kati ya maeneo kame Kilifi yaliyobahatika kupata chakula msimu wa mvua uliopita, lakini hali hii ya umaskini imewalazimu kuuza chakula walichopata kwa bei ya rejareja ili kugharamia elimu, huku wakiwa kwenye hatari ya kupatwa na baa la njaa kwa mara nyingine tena.
Kama bursaries inakuwa ni kidogo kuliko wale watoto ambao tuko nao. Ndio maana unakuta saa hii mwanzo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupatia chakula cha kutosha, lakini kwa sababu ya matatizo ndio unakuta watu wanauza mahindi kwa sababu wapeleke watoto wao shule. So nafikiri kile ambacho kinatakikana kufanyika ni kwamba tungehitaji mapeni zaidi ili kusaidia hawa watoto.
Wakubwa zetu ambao wako kule mbele, MPs, MCAs, kile ambacho wanaleta, wanakileta, wanakigawanya wazi, lakini havitoshi. Tungeomba kwamba waongezewe ili kwamba hawa watoto wetu wakaweze pia kufaidika.